Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa vitabu vyangu na wapenzi wa masomo yangu kwa ujumla, insha Allah leo ninawapa yaliyomo katika kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kina mambo mengi sana ya kupendeza na ya kuvutia pia na yenye kuwa na majibu ya haraka sana. Nadhani walio wengi vitabu vyangu mmevifahamu. Nina vitabu vya aina nyingi sana, insha Allah hapo mwisho kama muda utaruhusu nitawatajia baadhi ya vitabu vyangu. Kitabu hiki kina kanuni za uchawi, kanuni za kutengeneza uchawi, uwe uchawi mweupe au uchawi mweusi. Ina maana kuna uchawi aina mbili au tatu. Kuna uchawi mweupe ambao ni uchawi lakini ndio wa kutengeneza kama vile dawa za biashara, dawa za mvuto, dawa za mapenzi, huo ni uchawi mweupe. Pia uchawi mweusi ni uchawi ule mfano faraka za kufarakanisha, kuharibu ndoa za mtu na mtu, vitu kama hivyo, unaitwa ni uchawi mweusi. Huo ni uchawi mweusi inshallah. Katika kitabu hiki pia kina tarasimu nyingi mbalimbali, tarasimu za kila siku kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi, tarasimu zake na utengenezaji wake, na pia kuna majini wa kila siku. Halafu pia vile vile kuna mihuli za malaika wa kila siku kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi. Halafu kuna jini wa vita, kuna jini wa kulinda mji, kuna mlango wa mapenzi, alafu kuna jinsi ya kutengeneza jini makata, jini wa kuona katika kioo. Kama unataka kuona mambo katika kioo, aidha katika usingizi, basi hivi vitu au njia hizi zimo katika kitabu hichi cha Uchawi wa Zamani namba 4. Faraka, pigo kwa adui, kataa, jini wa kuvuta pesa, jinsi gani unaweza ukatengeneza au ukavuta kiumbe akaweza kukuletea pesa. Kitabu chenyewe cha Uchawi wa Zamani namba 4 ni hiki hapa. Uchawi wa Zamani namba 4, nyuma kiko namna hiyo. Insha Allah hichi ndicho kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4. Wabeja sana. Na pia usisahau kusubscribe ili kuweza kuendelea kupata masomo yangu. Sasa naanza upya kualushia vitu, kwa sababu mimi huwa sipendi kufunga. Kuna watu anatoa masomo halafu mwisho anakuambia ukitaka zaidi nipigie simu hii au nitafute nikusaidie 1 2 3. Hapana, mimi siko hivyo. Kama nimeamua kutoa elimu ninatoa moja kwa moja. Ndio maana hata vitabu vyangu huwa viko tofauti kabisa na watu wengine ambao wanaotoa vitabu. Jini wa siku ya Jumanne anafanya nini na unaweza ukamtumia kwa njia gani kuweza kufanya nini, na anaweza akakusaidia nini au kukuharibia nini. Hivi vyote vimo katika hichi kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4. Wabeja sana. Na katika hichi kitabu pia kuna pigo kichaa, labda kuna dhulma imetokea, dhulma mmedhulumiana, au kuna mambo mengine yametokea kuharibiana. Sasa unataka umshtakie Mwenyezi Mungu ili aweze kumwadhibu huyo adui au huyo mtu, ni jinsi gani unaweza kufanya? Basi nunua kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4, kinaweza kukusaidia kabisa katika mambo haya. Uchawi wa kumteka mume au mke. Labda kama mna magomvi ndani ya nyumba, hamuelewani, unataka ni jinsi gani niweze kufanya ili tuweze kurudisha upendo. Mume wangu akitoka kazini anaenda tu kunywa pombe, anarudi usiku kishalewa, hata ile habari sipati, nifanyeje? Basi tafuta kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4, kitakusaidia. Na hizi ndizo tarasimu baadhi ambazo zimo katika kitabu hichi. Pia katika kitabu hichi kuna azma ya mvuto. Azma ya mvuto, Na vitu vingine mbalimbali, vingi tu, vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kujiweka sawa au kumweka sawa mwenzio ili kusudi muweze kuishi maisha uzuri kama alivyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupangia maisha mazuri na akaturahisishia kabisa, lakini sisi kuna baadhi ya watu ambao wanafanya mambo ya kipuuzi, mambo ya hovyo ili kuweza kuharibu mambo ya watu. Tukutane katika klipu ijayo, tutawafundisha jinsi gani ya kuweza kufanya ili kuweza kupata pesa kwa njia ya kutumia pesa za kale. Na pia kitabu hiki kina maajabu makubwa sana. Una uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kuchukua hichi kitabu ukaandika manuizi yako katika karatasi nyeupe kwa kutumia kalamu nyekundu au ya kijani, kisha ukatia ndani ya kitabu hichi, ukakifusha ubani, ukanuiza mambo yako unavyohitaji, kisha hiyo karatasi ukaitia ndani ya hichi kitabu. Hakika utaona maajabu kabisa. Unachokihitaji kwa uwezo wa Allah kitatendeka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.